Famina al-akhtai, miongoni mwa makosa tunayoyafanya, ma yataallaqu bitarawih, ni yale makosa ambayo yanafungamana na ibada hii ya tarawih. Famina nnas, miongoni mwa watu, man la yusalli tarawiha aslan, kuna yule ambaye asli yeye kila Ramadhani ikiingia yeye hasali tarawih. Ramadhani ikiingia yeye swala zake zile zile za kawaida, hakuna tofauti baina ya kula mchana na wakati huu wa Ramadhani, hakuna tofauti. Yeye akimaliza salatu al-isha intaha al-amru, huyo anaingia mitini. Kimuuliza vipi? Inshallah tuombeni dua, inshallah twatamani na sisi tuswali tarawih, tuombeni dua. Uombe dua gani? Swala tano waanza kuziswali, uombe dua uswali tarawih. Sheikh, kama wewe utaki, vipi utawezeshwa utake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwezesha yule anayefanya nini, anayetaka bwana. Kama wewe utaki alafu tukuombee dua leo, niombeni dua inshallah, natamani shekhe, niombeni dua. Huo ni uzembe unaofanya. Au yusalli ba'daha thumma yansarifu min ghairi darurati, au anaswali baadhi ya rakaa zile za tarawih, kisha baada ya hapo huyo, yani kama anapiga zake mbili anasema alhamdulillah imetosha bwana, huyo, au amepiga nne anasema alhamdulillah, huyo ndio kawaida yake yani yeye. Wa hadha kad harama nafsahu fadilatan kathira, na mtu huyu amejiharamishia nafsi yake fadhila na ubora uliokuwa mkubwa ndani ya Ramadhani. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, yule ambaye atasimama kwa ajili ya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhan imanan, akiwa na imani ya kwamba ibada hii ni maamrisho kutoka kwa Allah, ibada hii ni maamrisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wahtisaban, akiwa na matarajio ya kwamba baada ya kuifanya ibada hii Allah atakwenda kunilipa yaliyokuwa mema kwenye ibada hii, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ya salam, Allah atamfutia dhambi ambazo zilizotangulia. Allah anamfutia dhambi ambazo zilizotangulia. Na dhambi hizi, ikhwata liman, ni zile dhambi ndogo. Dhambi kubwa zinahitaji tauba amama Allah. Kama ni dhambi kubwa min kabairi dhunub, fala budda an tatuba ila Allahi taubatan nasuha, lazima utubie kwa Allah tauba safi na yenye kukubalika kwa Allah. Lakini yale madhambi madogo yote, Sheikh, ukisimama ibada ya tarawehe ile ukiwa unaamini ya kwamba hii ni sheria katika dini yetu, ukiwa na matarajio Allah atakwenda kunilipa, dhambi zako zote zinafutwa zilizotangulia. Hutaki shekhe? Leo angalia mfano, ikiwa kuna ofa, simu ambayo ilikuwa ikiuzwa 120,000, ofa ikatoka inauzwa 50,000. Angalia watu wanapojazana kwenye maduka ya simu, wanakimbilia ofa isije ikamalizika. Mbona ofa zinakuja ndani ya Ramadhani hatuzitaki, tunazikimbia? Kwa nini tarawehe tunaikimbia, hatuitaki? Leo tarawehe wanaachiwa watoto wadogo ambao hawaelewi kitu, maskini ya Mungu, ndio utawakuta maskini wako na wamekomaa, wako hapo wametulia mpaka mnamaliza nao. Lakini wazee wenye vitambi na ndevu zao, ainahum fi buyutihim, wako kwenye majumba yao. Idha saaltahum limadha tafaluna hadha, kwa nini mnafanya hivi? Ah, shekhe, si unajua umri umekwenda. Ibada ya vijana hii, ibada ya vijana. Haya, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 37, Muslim kaipokea kwa nambari 759. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6440.